Nimkaribishe Pastor Gennipher, karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mama, nashukuru. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya wakati huu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio. Amen.
Kawaida ya neno la Mungu ni kuja kutukumbusha, kutuamsha mahali tulipolala.
Yes.
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika hili na siku ya leo tunapata faida pia na kuweza kugundua mbinu mbalimbali za kuweza kumshinda adui kwenye nyanja mbalimbali.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Gennipher Kitundu. Kwa mada ya leo madhabahu, kutoka madhabahuni kuhusiana na tabia za rohoni na tabia za mwilini.
Tabia za
Nikianza kuangalia hapa, haya ni maisha halisi kabisa ambayo mwanadamu amewekewa mfumo. Unajua mwanadamu ameumbwa katika mfumo. Kwa hiyo kuna mifumo miwili tu duniani. Duniani hapa kuna mfumo wa giza na mfumo wa nuruni, ambao kote huko kuna mababa. Kuna baba wa gizani ambaye ni baba shetani na baba wa nuruni ambaye ni baba yetu wa mbinguni. Lakini sasa ina depend huyu mtu amezaliwa kwenye mazingira yapi. Lakini inawezekana kutoka kwenye mfumo wa gizani. Mama alizungumzia akasema mtu wa gizani na mtu wa nuruni. Kwa mtu kutoka gizani kuja nuruni ni kama umepata mwanga wa kuona na kufahamu vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitazungumzia eneo moja tu ambalo mwisho wa dakika ambazo tunatamani kuona ni ile faida ambayo tutaipata kuhusiana na maisha. Yaani hata tungeelezea vipi, lakini kinachobaki maisha ya rohoni ni uhalisia, kwa sababu maisha hata ya mwilini unayoyaona yanaanzia rohoni.
Yes.
Kwa uhalisia wetu, kwa sababu mama alielezea akasema mtu ni roho. Anasema palitokea mtu kutoka mbinguni, jina lake Yohana. Yaani sio Yohana tu, tokea mtu kutoka mbinguni, jina lake Gennipher, jina lake Theodora. Kwa kuna namna gani mtu huyo aliyetoka mbinguni aweze kuishi maisha yapi? Kwa mfumo kabisa, sisi watu wote tulitoka mbinguni, ila baada ya anguko tumekuja tukahamishiwa kwenye mfumo wa mwili.
Yes.
Kwa sasa ili turudi kwenye mfumo wa roho inahitaji kukubali ugeuzwe.
Yes.
Na kugeuzwa ni process. Ukishageuzwa sio kana kwamba utabaki hivyo hivyo. Kuna mifumo ambayo utaifuata: kusikia neno, kuomba, kufunga. Kuna mtumishi wa Mungu Pastor Rose alisema ya kwamba roho yenyewe inakula kutokana na yale ya mbinguni. Yaani kwa mfano kusoma neno, kuomba, kufunga, wa mwilini hawezi, ila wa rohoni anaweza, kwa sababu anaishi katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanakuwa wanashindwa kukiishi, mtu wa mwilini na tayari ameshakuwa ndani, ameingia ndani ya ufalme, kwa sababu anasema kwenye Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13, naye alituhamisha. Kwa kama tulihamishwa, ulishahamishwa ukaingia kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, ni lazima uanze kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Kitu kikubwa kinachokwamisha watu wengi wasielewe mambo ya rohoni ni kwa sababu ya kutokukubali. Watu wengi wanaona ni kama utumwa kuanza kuishi.
Ndio.
Unajua njia hii tuliyoichagua ya rohoni ni nyembamba, haihitaji mambo mengi, ni mambo yaliyonyooka, na wanaoingia ni wachache, japo kwa walioitwa ni wengi. Yaani waliompokea Yesu ni wengi na wapo makanisani, na Bwana Yesu asifiwe ni nyingi. Shida inayokuja ni hawajakukubali. Nitasoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wengi wanadhani ya kwamba mema ya nchi ni ile nchi ya ahadi tu. Yaani endapo utakubali ukayaishi mapenzi ya Mungu kwenye ulimwengu, kwenye tabia za rohoni, utayala mema ya nchi. Kwani si Biblia inasema ya kwamba wakati Petro anamuuliza Yesu, akamwambia nimekufuata nitapata nini? Akamwambia duniani mara 100. Alianza na duniani. Kwa nini? Si tunaishi kwenye mwili?
Yes. Ndio.
Yaani kuna wakati tusijisahau, tuko mwilini, tuko rohoni, ndio maana tunaelezea tabia za mwilini na za rohoni.
Ndio.
Ila the end of the day tunakuja kuona maisha ya rohoni ndio yana faida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema duniani mara 100, mbinguni uzima wa milele. Mimi nitajikita kwenye hichi, kwenye uzima wa milele. Nataka tuone faida kubwa ambayo tunatamani kuzungumzia na tumezungumzia ni uzima wa milele.
Yes.
Kwa maisha ya rohoni ni uhalisia na ndo yanayokuonyesha wapi unaelekea. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 18, kitabu cha Kutoka sura ya 30, sorry, kuanzia mstari wa 17 anasema, lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kuzisikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia. Mstari wa 19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Uhai huu na uzima huu anaozungumzia, mama alishakwisha kuzungumzia, si wa mwili.
Yes.
Huu mwili ni udongo unaishia hapa duniani, lakini uzima wa milele, pastor alisema ni karama ya Mungu ambayo tumepewa. Kwa hiyo uhakikisho ya kwamba faida ya maisha ya rohoni, japo kwa mtu anakuambia mimi sio wa kiroho sana, usipotaka kuwa wa kiroho sana huitaki mbingu. Na faida ya wewe kuja duniani kuja kulitimiza kusudi katika mwili, lakini unatakiwa katika roho utarudi kutoa hesabu. Kwa nini ambacho umeondoka nacho duniani. Kwa vyote tunavyovikamilisha ni uzima wa milele.
Kwa sababu ukisema mimi sio wa kiroho sana, kumbuka kwamba basi wewe unaishi maisha, unachanganya, unachukua kanuni za mwilini unazipeleka rohoni, na kanuni za rohoni unazileta mwilini.
Rohoni kuzipeleka mwilini, yes,
Kwa sababu ukisema mimi sio wa kiroho sana, maana yake inaonyesha kwamba mfumo uliouingia bado wewe ni mgeni. Lakini Mungu wetu hataki tuishi kama wageni, anataka tuwe wanufaika.
Amen.
Sasa ili uwe mnufaika, pia lazima ujue siri ya huo mfumo ambao umeingia kwayo.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mchungaji, unataka kuniambia kwamba kuna mtu anayetusikiliza, maanake kwa maelezo yako mchungaji nimejifunza kitu hapo. Kumbe swala la maisha ya rohoni na maisha ya mwilini yanahitaji mtu ajiwekee tu nidhamu, aweze kuweka nidhamu.
Yes.
Na pia sasa mtu anaweza akauliza kwamba sasa nikiokoka sasa niishi tu maisha ya rohoni, kwa hiyo nitoke kwenye dunia sasa. Huwezi kutoka duniani kwa sababu tumeuvaa mwili ili tuyatimilize mapenzi ya Mungu. Lazima unaishi maisha ya rohoni na bado uko duniani, kwa sababu Roho Mtakatifu atakupa kushinda kila kitu. Ikiwa Yesu Kristo wakati ameuvaa mwili alishinda, na sisi pia tumepewa kushinda.
Amen.
Basi.